Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la 31 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sherehe ya watakatifu wote. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya ya 2 hadi aya ya 4 na aya ya 9 hadi aya ya 14. Somo letu la pili linatoka waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya 1 hadi aya ya 3. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 1 hadi aya ya 12. Yesu alipoona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sasa katika tafakari ya leo, ikiwa ni sherehe ya watakatifu wote. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuishi maisha mazuri ili tuweze kuwa watakatifu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa linafanya sherehe ya watakatifu wote, na tutambue kwamba wapo watakatifu wengi kuliko idadi tuliyoizoea katika kalenda ya liturujia. Basi leo mama kanisa anafanya siku tunayotoa heshima, tukifanya sherehe tukiwakumbuka na kuwapa heshima wote walioishi maisha ya utakatifu hapa duniani. Hawa watakatifu, mpenzi msikilizaji, walikuwa ni watu wa kawaida kama sisi, lakini walikuwa ni watu ambao wamempenda Mungu, wanamtumikia Mungu na walikuwa wanaishi maisha mazuri hapa duniani. Mpenzi msikilizaji, hawa watakatifu tunaosherehekea leo hii, kama nilivyosema, walikuwa ni wanadamu waliopitia changamoto kama zetu. Tena wao walipitia changamoto mbaya zaidi hata ya kuuawa, lakini tunasherehekea ushindi wa mashujaa wa imani ambao wao walimjua Mungu, walimpenda Mungu na kama nilivyosema, waliendelea kumtumikia Mungu siku zote za maisha yao. Hivyo basi, watakatifu hawa tunaoheshimu leo walikuwa ni watu wa kawaida walioshinda vita dhidi ya tamaa ya mwili, anasa, mali na wivu na mambo mengine yote waliweza kuyashinda. Hata maadui wao waliwashinda na wakabaki imara katika imani yao na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Basi hata katika Injili ya leo Injili ambayo inatufundisha juu ya heri. Hizi ni baraka walizoahidia wowote wale ambao watajitahidi kuishi tunu za utii, unyenyekevu, upole na unyofu wa moyo. Hizi ni moja ya sifa muhimu za Yesu ambazo mara nyingi anatuhitaji mimi na wewe tuweze kuziishi tunu hizo. Maana upo wakati tunashindwa kuona malipo yake hapa duniani, lakini watakatifu tunaofanya sherehe siku ya leo wanatambua thamani ya tunu za heri kuziishi hapa duniani, na huko mbinguni ni kupata tuzo ya kuwa watakatifu. Kumbe mpenzi msikilizaji, wapo waliowahi kutoa sadaka kubwa kuiletea jamii amani, uhuru na usalama, lakini wenyewe wakaishia kuwindwa na kuchukiwa na hata kuishia kupata maumivu na hata kufa. Yesu leo hii, mpenzi msikilizaji, anatoa baraka kwa wote ambao wanatenda wema bila kuangalia shukrani hapa duniani. Maana wote wanaotenda mema hapa duniani wanapaswa kuangalia tuzo huko mbinguni na wala sio mafanikio hapa duniani. Kumbe mimi na wewe mpenzi msikilizaji, kamwe tusichoke kutenda mema, kamwe tusichoke kumtumikia Mungu, tusichoke kumpenda Mungu na kuishi naye vyema katika maisha yetu. Kumbe sasa tutambue kwamba watakatifu walikuwa tayari kufanya kazi hata maeneo yasiyokuwa na faida, maeneo yasiyotambuliwa na maeneo ya kuumizwa, kuteswa na kuhangaishwa. Yote hayo waliyavumilia ili waweze kuleta utakatifu, amani dunia, upendo duniani, na yote hayo yaweze kufanyika vyema. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya watakatifu wote wa Mungu. Wao walivyojitahidi kuishi maisha mazuri hapa duniani, watuombee na sisi, ili kupitia sherehe hii ya watakatifu wote tuweze kujazwa neema na baraka za kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mwezi mpya mwema wa 11, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.